Utaona mbingu zikifunguka. Haleluya. Usijali kwa udogo wenyu, msijali kwa udogo wenyu, msijali kana kwamba vile ambavyo kunakuwa wakati huu kuna watu wa kufanya kazi ya Bwana, wakati mwingine hakuna. Haleluya. Mtaona mbingu zikifunguka. Haleluya. Malaika wakikwea kupanda kama vile Yakobo aliona ama Yakobo aliona malaika wakipanda mbinguni na wakishuka. Haleluya. Na watakapopanda na kushuka, mambo makuu yatafanyika mahali hapa. Maana wengine watatumwa na jumbe za Mungu, wengine watakuwa ni walinzi wako na walinzi wa kazi mzuri ambayo Bwana aliyoianzisha. Haleluya. Wapendwa, great things are going to happen here. Haleluya. Nanena nanyi katika udogo, lakini mtakuja kujionea. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo makubwa yanatendeka katika mlima huu. Haleluya. Hatujajituma. Haleluya. Si kujiita ama wewe haukujiita. Kuna yeye aliyekuona. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati kama huu ambapo kanisa linakuwa katika kama hali ile, mtumishi ambaye ameitwa mahali pale huwa ondoki. Haleluya. Maana wewe unajua umeitwa. You know I am called there. Haleluya. Na siwezi nikaacha mwito wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Naambianga mara nyingi sio jambo nililokuwa ninalipenda kulifanya, lakini Bwana aliniita. Haleluya. Na nikapitia magumu na mazito mengi kabla nikubali kufanya. Haleluya. Na nikasimama. Kwa hivyo mimi hata watu wote wajapoondoka, wajaporahisisha, haleluya, mimi niko hapa, haleluya, kwa ajili ya kusimamia matukufu ya Mungu. Yeye ambaye Bwana anamleta anapata chakula, anapata mtu ambaye Bwana ametayarisha mahali pale kwa sababu ya hiyo nafsi. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, sinanyi msimame. Haleluya. Si msimame kwa sababu ya Bwana, sio kwa sababu ya mtu, wala hata mimi sitaki msaada wa yeyote. Haleluya. Mimi nataka msimame kwa sababu ya Bwana, maana yeyote asimamaye kwa sababu ya mtu huanguka, lakini yeyote asimamaye kwa sababu ya Bwana hataanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Biblia yasema mtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Haleluya. Lakini tutakaposimama kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya kumtegemea Mungu, hakika tutapata baraka kabisa. Haleluya. Naomba Mungu atusaidie tujitie nguvu, maana kuna kitu kizuri kinatoka hapa. Kuna wahubiri wakubwa wanainuliwa katika huu mlima. Kuna watu wakubwa wa kusimamia kazi ya Mungu watainuliwa mahali hapa. Haleluya. Matajiri wakubwa katika mji. Haleluya. Mamishonari, mabishop na mapasta na maaposto, manabii wanaenda kuinuliwa mahali hapa. Haleluya. Huu ni ushuhuda Bwana anatengeneza na anakubali picha zienee. Haleluya. Ili wakati mmoja tunasimama, haleluya, tunasema hivi ndivyo kulivyokuwa. Haleluya. Namtukuza Bwana. Nakumbuka wakati mmoja katika Mother Church yetu huko Moro. Kuna wakati tulikuwa wachache sana na tukawa hali ngumu sana na kupitia sana. Na ikafika wakati nilikuwa na kasimu na nilikuwa napenda kupiga picha na nilikuwa napenda kuchukua hata video. Na sasa ilipofika wakati ule mimi kanisa likawa limekuwa kubwa, watu wameongezeka, kanisa limepanuka, watu wamekuwa wengi. Na ikatakikana wakati mmoja kuwe na ushuhuda ya mahali Bwana ametutoa. Na mtumishi akawa anauliza, na kama kungelikuwa na picha tungeonyesha watu. Haleluya. Nikamwambia niko na picha. Kuna picha kadhaa ambazo nimewahi chukua. Haleluya.
Nikaenda nikazitoa. Saa zingine kanisa likiwa dogo, tuko watu wa sita na wengine wajulikani wanaenda ama wanarudi. Haleluya. Lakini tulisimama. Saa zingine ni kupaka kanisa rangi, maana ilikuwa ya bao. Haleluya. Unanikuta ni sijaenda kazi yangu, lakini ninasikia tu mwito, ninaenda ninanunua rangi, ninaanza, sijaitisha mtu saa hizo ati nipe pesa nikanunue rangi. Haleluya. Ninanunua rangi, naenda nashinda huko nikipaka, hata ikiwa ndogo. Haleluya. Saa zingine ni kwenda kupanga viti. Bwana Yesu apewe sifa. Saa zingine ni kwenda kuosha kanisa. Saa zingine ninaangalia vile ambavyo stima imewekwa. Saa zingine naingia kufanya wiring na sijui. Haleluya. Lakini nisione aibu kwa nyumba ya Mungu. Na katika ule udogo, saizi ni kanisa kubwa. Haleluya. Ambalo sasa wenye wanaambiwa tulikuwa hapa wanastuka. Wapendwa, hata sisi ndio tunataka tuende bila ushuhuda? Hatuwezi. Haleluya. Saizi nikikuuliza mahali tulikuwa last year, waweza kunitolea hivi na uniambie tulikuwa hapa. Haleluya. Even this year, wapendwa, hatuwezi tukakuwa mara moja. Haleluya. Kuna kiwango, kuna kiwango. Hii ni artificial, lakini nataka nikwambie mmea yeyote ukiikuta katika mchanga, haleluya, hauikuti ya kwamba ndio inamea leo alafu kesho ikute iko hii size. Kuna process, haleluya, ambao huo mmea umechukua, na sio wakati wote mmea unaenda haraka. Si kuna wakati mnasemanga kumewaka jua sana, mahindi haijarefuka vile ilikuwa inafaa, haijakomaa vile ilikuwa inafaa. Haleluya. Lakini wakati wa mvua ule mmea unamea vizuri, wenye nguvu, na pia unakuwa kwa kiwango kikubwa. Haleluya. But sio leo na kesho, kuna muda. Haleluya. Hata sisi kuna muda. Mvua wetu ni Bwana. Tukubali Bwana atunyeshe, tujipatanishe na Bwana, tukue tukiwa watu wenye nguvu. Haleluya. Watu walio tayari kuzaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Si tukubalie Bwana. Huo ni ujumbe tu nilikuwa nao, sio kile ambacho nimeandaa siku ya leo, na nimesikia nisifungie kusema huo ujumbe, maana ni vizuri kusema kile Bwana amepeana, maana yuko hapa kutupatia mapenzi yake na makusudi yake. Pia tu katika shule yake bado anatufunza huku akituelekeza. Haleluya. Hatujielekezi na wala kamwe sitaki kujielekeza, ama wewe pia usitake kujielekeza. Bwana yupo kwa sababu yetu, ametupatia Roho Mtakatifu atakayetuongoza katika kila jambo. Wewe jiachilie kwa Bwana. Haleluya. Tumkubalie Bwana. Ningependa kunena ujumbe wa leo ama kuingia katika ujumbe wa leo. Kichwa chake ni Operating with Live Faith, Not Dead Faith. Kufanya kazi na imani iliyo hai, sio imani iliyokufa. Haleluya. Nikisema ujumbe huu, imani iliyo hai, nataka kukwambia ya kwamba kuna imani mara mbili. Haleluya. Kuna imani iliyokufa na kuna imani iliyo hai. Tukiendelea kuingia katika maandiko, utaona hii imani ama utofauti. Haleluya. Unafanya kazi na imani gani? Je, imani yako iko hali gani? Iko hali ya kufa ama iko hali ya kuwa hai? Haleluya. Where your faith is, how about it? Haleluya. Afya ya imani yako iko namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Nani anayechukia kitu ambacho kiko na afya?
Ama mmea ambao uko na afya, mtu ambaye ako na afya. Haleluya. Hakuna yeyote. Vile vile wapendwa, katika upande wetu wa kuamini na kumwamini Bwana. Haleluya. Tusimwamini kama watu wako na imani iliyokufa, lakini tumwamini kama watu walio na imani iliyo na uhai ama iliyo hai. Haleluya. Na imani iliyo hai hufanyiwa kazi, nayo inakufanyia kazi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini imani iliyokufa huwa haifanyii mtu kazi. Haleluya. Maana imekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kuna wakati unaweza kujiangalia, unamuaminia mtu kitu, yani Mungu kitu. Haleluya. Na unasema nina imani jambo hili linatendeka, lakini halitendeki. Haleluya. Iangalie hiyo imani. Haleluya. Na wakati mwingine ile imani inakufanyia kazi. Haleluya. Kile unaamini kinapata kujibiwa. Hebu tuendelee kuangalia. Wacha niangalie kuhusu Petro. Petro katika Matthew 14 verse 25 to 31, ya kwamba vile ambavyo waliona Yesu akiwa amepita juu ya maji. Haleluya. Na alipokuwa amepita juu ya maji, huku wanasumbuliwa na mawimbi, na walikuwa wanatafuta yeye atakayetuliza mawimbi yale ambayo walikuwa wanapitia. Haleluya. Na wanapomuona, wanaona ndiyo huyo, wanadhani kuwa ni ghost. Lakini Yesu anawaambia, jitieni nguvu. Haleluya. Ni mimi Yesu. Petro anamwambia, kama ni wewe Yesu, niambie nikuje. Haleluya. Anapoambiwa kuja, anashuka vizuri, maana wakati wamemtazama Yesu, aonekana kwamba ni Yesu. Petro anakuwa mwanadamu wa kwanza kutembea katika maji kando na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anakanyanga maji, hatua ya kwanza, hatua ya pili na hata hatua ya tatu. Haleluya. Lakini anasahau kumwangalia Yesu. Anakumbuka na vile ambavyo kulikuwa na mawimbi mengi na upepo vile ulikuwa unavuma, bado unaendelea kuvuma. Anatazama, anasahau kumtazama Yesu. Haleluya. Anajikuta ametumbukia, lakini pale anapata na hekima, anamwambia Bwana, niokoe, ninaangamia. Haleluya. Na Bwana anamuokoa. Biblia yasema tumtazame yeye, ama tuweke macho yetu kwake, aliye mwanzilishi na mwenye kuitimiza imani yetu. Haleluya. Ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Na hii ndiyo Petro alifanya mara ya kwanza, akamtazama Yesu. Haleluya. Lakini baada ya kuendaenda akatazama mawimbi. Imani yake ikawa imeingia katika ile hali ya kufa. Maana mtu akitazama mawimbi, imani hufika mahali inakuwa ni kama imani imekufa. Haleluya. Maana ukiona vile mawimbi yanapiga, unasahau neno la Yesu ya kwamba jitie nguvu, ni mimi Yesu. Unaingiwa na wasiwasi, unaingiwa na uoga wa mawimbi. Haleluya. Sijui ni mawimbi magani umetazama huu mwaka, ukawa na wasiwasi, ukasahau kumwangalia Yesu, ukawa unatumbukia, lakini bado kuna nafasi yako wewe kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. There is a still time for you to be saved. Bwana Yesu apewe sifa. Operating with life faith is to work for faith and no, na pia hiyo operating with life faith is to work for faith and that faith work for you. Hallelujah. Na nataka tuone James 2 verse 14 to 26 ama Yakobo 2:14 to 26.
Biblia yasema hivi, ndugu zangu, yafaa nini mtu kusema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenyu kwa imani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, je, hakuhesabiwa kuwa haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Haleluya. Nataka kukuambia wapendwa, imani iliyo hai, haleluya, or operating with the right faith, that faith must have a deed, must have a work. Haleluya. Ile imani ni lazima ikuwe na matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Yafaa nini kusema ninaamini ya kwamba kanisa litainuka, haleluya, but haufanyi lolote? Haleluya. Haufanyi lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamini ya kuwa Mungu atatuinua, atatutoa mahali hapa, matendo yako yanahitajika mahali pale. Aidha uende ukaombe, aidha ufunge, aidha upige magoti yako uombe. Haleluya. Lakini usipotenda hivyo mpendwa, ile imani yaweza kukosa kufanya kazi, maana imekufa. Waweza kuishi mahali pamoja. Haleluya. Tukanenewa tukaambiwa, yafaa nini ndugu wakuje kwako au ndugu wa kike ya kuwa amerarukiwa na mavazi, na wewe unamwambia nenda kwa amani ukaote moto. Haleluya. Ile imani imekufa. Lakini yule ndugu atakapokuja umwambie ya kwamba, ama umwambie ndiyo ndugu umerarukiwa, lakini hapa niko na hii, chukua ili ukavae angalau upate joto. Haleluya. Alafu mwambie enenda kwa amani. Yule ndugu ama ile imani yako iko na matendo. Haleluya. Ni watu wengi leo wanaishi na imani ambayo imekufa. Haleluya. Na bado wako kanisani, na bado wanautafuta uso wa Bwana, lakini imani yao imekufa. Maana wataki kuona matendo, wanataka kuambiwa tu wako na imani. Matendo yanatokananga na wewe kugharimika. Haleluya. Hauwezi kuwa na imani kanisa litakuwa kubwa, Haleluya. Na matendo yako yaonekani kanisani, haujidhihirishi mahali pale kuomba, haujidhihirishi mahali pale katika lile jambo linafanyika. Haleluya. Waweza kuwa na imani namna gani ya kwamba jamii yako Mungu ataibariki na hauhusiki kuombea jamii yako? Haleluya. Imani ambayo Mungu anaangalia ni imani ambayo iko na matendo, sio imani ambayo imekufa. Watu wanaamini Mungu atatenda katika jamii hii. Haleluya. Na wanapoamini vile, warari wanasimama wanamwambia Mungu, natamani kukuona, maana nina imani utatenda katika hii jamii. Haleluya. Unaposimama katika pengo, naye Mungu anasimama anakuambia, nilikuwa nataka mtu kama wewe katika hii jamii yenyu, na kwa sababu umesimama, na hii imani uliyo nayo na ifanye kazi. Haleluya. Tunaona Yesu akiwa katika huduma yake, watu wanakuja kuombewa, anawaambia imani yako imekuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mama aliyetokwa na damu, imani yako imekuponya. Yule mtumishi ambaye aliyekuwa na askari wake ambaye alielekea kukufa, haleluya, akamwambia Bwana, ustahili kuja kwangu, unastahili kusema neno nienende nalo. Haleluya. Lakini wakati alipoambiwa neno, Yesu alipoona ile imani, haleluya, mtumishi wake akapona. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanataka kuona wakitembea na Yesu, lakini imani hawana. Haleluya. Yesu anataka imani kwanza, ili ya kwamba mambo yapone katika maisha yako, mambo yapone katika jamii yako, mambo yapone katika biashara yako, mambo yapone katika kanisa lako. Haleluya. Anataka kuona imani. Haleluya. Na sio imani tu, ni imani iliyo hai. Haleluya. Yaani yule mama anasema, iwapo hata kama nimetengwa, iwapo nimepoteza mali yangu kwa waganga, mimi nitamkaribia Yesu tu, niguze vazi lake na nitapata uponyaji. Haleluya. Hakusema nitaenda nisimame tu, nitapata uponyaji Yesu akipita. Haleluya. Alisema nitakaribia na nitafanya jambo, nitaguza vazi. Haleluya. Je, wewe siku ya leo unaguza vazi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Je, unamguza Yesu? Haleluya. Hawezi kumguza Yesu ukikaa. Anataka mtu ambaye akiwa hata huko kazini bado anaambia watu kuna Mungu, na Mungu huyo anatenda. Haleluya. Njoo kwa Mungu ujionee matendo yake, na anamuhubiria na anamleta kanisani. Haleluya. Hiyo imani iko hai. Haleluya. Lakini iko haja gani umwambie mtu na Mungu huwa anatenda, lakini wewe haukai kutendewa na Mungu? Haleluya. Unajua ni wakati mwingi tunaambia watu na tunataka watu wabadilishe, lakini sisi hatuko tayari kubadilisha. Haleluya. Ni lazima kwanza wewe ukuwe tayari kubadilika, ndiyo na mwingine aweze kubadilika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kwanza wewe ukubali. Kuna wakati nilikuwa nalilia Mungu, nimerarukiwa na nguo. Haleluya. Nimevaa nguo moja, namwambia Mungu, ninasimamanga katika madhabahu yako, ninahubiri, wananionaje wakati niko namna hii? Haleluya. Nikawa ninalilia Bwana. Lakini nilijiangalia wakati mmoja nikaona ninaenda nikuambia Mungu watu, Mungu anasafisha, Mungu anainua watu na kuwabariki. Nikajiangalia mimi mwenyewe vile nilivyokuwa. Haleluya. Nikaona iwapo ninawaambia iliyo kweli na kweli kabisa inafanyika hivi, mimi bado niko na kashida. Haleluya. Nikajiriria, Mungu akanijalia. Aliponijalia nami nikasimama na kuweza kuambia wengine bila wasiwasi katika roho. Haleluya. Lakini hebu enda kuambia mtu ati ya kwamba Mungu anabariki watu, anatajirisha watu, na unamwambia kiatu yako kidole iko nje. Haleluya. Ama nguo imekurarukia kabisa. Haleluya. Na unamwambia kabisa.
Wapendwa, sisemi maana kila wakati kuna majira yake. Haleluya. Lakini unafikiria yule mtu atapokea namna gani? Haleluya. Utakuwa na wasiwasi hata ukimwambia. Unajaribu kuficha ficha mguu, unamwambia, lakini upande mwingine akili zako ziko kwa vingine. Haleluya. Mungu anataka watu ambao watafocus. Haleluya. Watasema yaliyo ya kweli na yale ambayo Mungu anatenda, na wakiamini watatendewa. Ili kuoperate na imani ambayo iliyo hai, ni lazima ya kwamba uweze kutambua majira. You must know the time and the season. Haleluya. Tambua majira na nyakati. Wakati huo imani yako itakuwa hai. Haleluya. Unaweza ukawa na imani na unaambia watu nina imani ya kununua gari. Haleluya. But you are not in the season ya kununua gari. Hauko katika yale majira. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo imani ile itakuwa imekufa, maana unainena wakati ya kuwa hauna yale majira. Haleluya. Sasa wapendwa, tuseme pengine majira uliyoko na kile unapitia, umepewa kufika uwezo wa shilingi 10,000. Haleluya. Yaani unasema Mungu, nikiona 10,000 tu hivi nitalitukuza lako jina. Saa hizo hauna. Alafu kuje utuambie nina imani by mwezi huu ukiisha, nitatoa milioni mahali hapa. Haleluya. Are you in that season? No? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, angalia majira na wakati. Kama vile Yesu aliwaambia wanafunzi ama watu wake, akawaambia mwanadamu anajua kutambua nyakati za mvua na nyakati za jua. Haleluya. Lakini hajui kutambua nyakati za Bwana. Ni Yeremia, ni katika Yeremia mahali neno lile limenenwa. Haleluya. Watu wangu wanatambua nyakati za mvua na nyakati za jua, yaani majira ya nyakati. Haleluya. Lakini hawatambui majira yangu mimi Mungu. Ni vizuri utambue majira ya Bwana. Haleluya. Maana sio majira yote utaaminiwa kile ambacho unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Galatians, I don't know ni Galatians, nilikuwa hilo neno lilikuwa limenijia asubuhi. Nadhani ni Wagalatia, kuna mahali nilikuwa nimeliandika. Galatians 4:1 inasema ya kwamba mtu ambaye ni mwenyewe, haleluya, akiwa mwana haaminiwi. Haleluya. Hadi ile mali ukaa mikononi mwa mtu mwingine hadi akomae. Haleluya. Sasa uko katika majira ya utoto, haleluya, ama uko bado mwana kiroho, haleluya, na unataka Mungu akuaminie, haleluya, kwenda kuokoa sijui watu ama kwenda kuhubiria watu 100 na bado wewe ni mtoto kiroho. Haleluya. Mahali pale unaweza ukakuta uko katika majira ambayo sio sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu anangoja ukomae kiroho ili ya kwamba akikuaminia wale 100 hautapoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, ndio tunataka makuu, lakini wakati mwingine na makuu ni yetu. Haleluya. Maana yote yaliyo nayo Mungu ni yetu sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukitaka haya makuu, Mungu anaangalia kiwango chetu, jinsi tunavyoendelea kukua na vile anavyoweza kutuaminia. Haleluya. Kiwango chetu. Hatupatii kile ambacho tutaharibu, bali anatupatia kile ambacho tutatunza na tutafanya vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi walitamani makubwa mno na wakaenda kwa njia za zingine zisizo sawa ili wapokee yale makubwa, lakini haiko imefika majira ya kupokea mambo makubwa vile. Haleluya.
Wengine wakakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, pengine saizi unataka shilingi milioni 10, ama uliona fulani alijenga nyumba ya milioni, na wewe pengine hata plot hauna. Haleluya. Na wewe unaanza kusema hata mimi nitajenga, wataniona. Kama ni kijana unaona ameacha njia za Mungu, ameanza kuingia katika njia zingine, ameanza kuingia katika wizi. Haleluya. Ili ya kwamba ajenge. Bwana Yesu apewe sifa. Anapofika mahali pale, unakuta yule kijana ameisha, amekamatwa katika wizi, ameuawa, lakini alikuwa na nia wakati ambao sio majira yake. Wapendwa, tuwe watu wa kutambua majira ili imani yetu iwe hai. Haleluya. Tujue wakati wa kujenga ama pia wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Haleluya. Tujue wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Tusifikirie wakati wa tuvune wakati ambao unafaa kupanda. Wakati mmoja nilikuwa ninafanya kazi kwa bidii. Ninajaribu kufanya kazi kwa bidii. Kulikuwa na kijana tuliyekuwa tunakaa karibu na plot. Nilikuwa bado kijana mdogo. Na akawa ako na vitu kwa nyumba, amekaa vizuri, amejenga, yani kanyumba kake kamewekwa vizuri, kako na hata TV, kamepambwa vizuri, kila kitu, kuna viti vizuri huko. Lakini mimi ninang'ang'ana hata ya kununua kiti sina. Haleluya. Ya kununua TV sina. Lakini baada ya kukaa mahali pale, sijui kulitokea msako, kuna vitu zilikuwa zimeibiwa, na ikawa kumesemekana yule kijana ni kama yanasukiwa. Na kumbe kwake kulikuwa na vitu za kuiba. Zile vitu zote alikuwa ameweka mahali pale, zile zilikuwa zinanivutia, kumbe alikuwa mwizi. Haleluya. Na kuanzia siku ile nikajifunza, hata nikiona mtu ako na vitu nyingi aje, wakati ule wa ujana, ningesema ya kuwa hata kama ako na vitu nyingi aje, mimi nitamngojea Bwana, zangu zinakuja. Huyo ako na vitu nyingi, sijui ametoa wapi. Haleluya. Wapendwa, msionange watu hivi juu unaona anaenda kakazi fulani, unafikiria kila kitu yote ati ya kwamba, ama mnafanya kazi moja, unaona huyu tunafanya kazi moja, ako na hiki, ako na hiki, unafikiria kila kitu yote amepata kwa ile kazi. Haleluya. Wapendwa, tumetoka katika jamii tofauti, na pia Mungu anaunganisha watu kitofauti. Haleluya. Hebu niambie sasa, tunaweza tukawa tuko kazi the same. Jamii yenyu imebarikiwa, iko na pesa, wako na uwezo wa kukusapoti wewe, na jamii yenyu haina pesa. Haleluya. Hao watu wawili hata kama wanafanya kazi moja watalingana? Hawatalingana. Huyu mmoja ni lazima agoje majira yake ya kupokea. Haleluya. Hata yule akipokea mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, hivyo ndivyo tulivyo. Tusiingiwe na tamaa baya juu umeona fulani ako na hiki na hiki na sina. Haleluya. Ukiingiwa na ile tamaa utafanya mambo wakati ambao sio wakati wa kufanya hayo mambo. Haleluya. Utafanya mambo wakati ambao haufai na utajiangamiza mwenyewe. Utajikuta umeingia katika kiwango cha kuangamia. Lakini wakati utangoja majira ya Bwana, useme hata wajapopata, hata wajaponunua mashamba yote, bado langu Mungu ameliweka. Unatia bidii kumwamini Bwana, wakati wa Bwana ataleta na utajenga. Haleluya. Bwana hachelewi wala hakawii, hukuja kwa wakati wake. Haleluya. Mimi nilikaa hapa nikiwa mhubiri miaka 2 ikielekea 3. Nadhani hata ilikuwa imefika 3. Haleluya. Lakini ninangoja wakati wa Bwana. Ninaambia watu ninangoja wakati wa Mungu atakaposema sasa ni wakati wa kuwa na kanisa. Haleluya. Wengine wananiambia sasa wewe unafanya nini? Wewe enda tafuta nyumba. Anza kanisa mahali pale na mambo itakuwa sawa. Haleluya. Lakini mimi nikasema hapana, wacha ningoje wakati wa Mungu. Niligoja mpaka wakati nilisikia sasa ndiyo huu wakati. Fanya. Haleluya. Na ningekimbia mbele.
Yale ambayo mtu hupitia katika mwito huu wa huduma, pengine singeyavumilia, ningesema wacha niachane. Haleluya. Maana ningekuwa nimeingia wakati ambao haukufaa. Kwa hivyo wapendwa, kila chochote unachohitaji, angalia wakati na majira. Haleluya. Yesu asije akalia kama vile ambavyo aliweza kuwalilia ama kulilia Yerusalemu. Ni Luke 19:41. Mahali alipoangalia Yerusalemu, akajua mji huu kuna wakati jiwe halitasimama juu ya jiwe lingine. Haleluya. Akaulilia akasema, ni heri mungetambua nyakati na majira ya kujiliwa kwenyu. Haleluya. Alipoangalia wale watu hawakutambua, waliendelea kujipanga na kufanya mambo sawa, lakini Mungu alikuwa anataka wajililie, walilie nafsi yao, walilie mji wao, waangalie kesho, wamkubalie Bwana maana amekuja. Haleluya. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichika machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea maboma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuanguza chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Haleluya. Yesu anasema Yerusalemu haukutambua majira. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona yale yote Yesu alisema yalikuja kufanyika. Kila jiwe lilitupwa. Haleluya. Kulibomolewa, kuliharibiwa, hakuna jiwe lilisimama na lingine. Watu walilia, jamii za watu zililia, hazikutambua muda. Haleluya. Pia wakati wa Nuhu hawakutambua majira. Haleluya. Wapendwa, je, unatambua majira tuliyoko? Unajua je ni wakati wa kuoperate na imani? Haleluya, iliyo hai, sio imani ambayo imekufa. Bwana Yesu apewe sifa. You must know the time and the season we are, ili tusije tukakutiliwa tukajengewa na adui maboma. Mtu ambaye amejengewa na adui maboma ni yule mtu ambaye amelala. Haleluya. Hajielewi, anafikiria ni wakati wa amani, lakini hakuna amani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tusifikirie ni wakati wa amani wakati hakuna amani. Mtu husimama na kuangalia, kama ni jamii anaangalia, kama ni kanisa anaangalia, kama ni mji anaangalia, anaona ni mambo gani inaendelea, anajiokoa kwa kulilia Bwana. Haleluya. Tutatambua pia imani ama imekufa ama iko hai. Haleluya. Kupitia neno la Mungu. Yale majira hauwezi kuyatambua bila neno la Mungu. Haleluya. Wapendwa, seasons and times, haleluya, za imani yako ni lazima utambue kupitia neno la Mungu, na utatambua kulingana na vile unavyofungua neno linakunenea namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Je, si umekuwa ukisoma Biblia wakati mwingi? Na pia ni vizuri kusoma Biblia kila siku. Haleluya. Asubuhi na jioni, wakati wote kuwa na neno la Mungu na uangalie sana kile ambacho linazungumzia, maana huo ndio wakati wa kuoperate na imani iliyo hai. Haleluya. Kama inakuambia ni wakati wa kukubariki, haleluya, jua huu ni wakati wangu wa kubarikiwa na Bwana. Haleluya. Lakini kama inakuambia ni wakati wa kutubu, jua huu ni wakati wangu wa kutubu. Haleluya. Hauwezi ukafungua asubuhi neno linakuambia tubuni dhambi zenyu, jioni ufungue lingine linalingana na lile, tubuni dhambi zenyu, kesho ufungue kulingana na lile, na kesho kutwa ufungue. Haleluya. Bila kuelekezwa unaambiwa haya ni majira ya kutubu. Haleluya.
Haupewi neno la Bwana bure. Haleluya. Ati ya kwamba ambalo halitakusaidia, linakuja ili likusaidie na likuwezeshe kufanya mambo kulingana na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Tuna Roho Mtakatifu ambaye anatuelekeza. Wapendwa, ukisoma neno uone vile linanena kuhusu, chukua wakati huo. Hata kuomba kuna majira yake. Haleluya. Waweza ukawa unaomba kupewa pesa siku hiyo, lakini neno linakuambia tubu. Tubu. Haleluya. Sikizana na muumba wako. Lakini we unasema Mungu nipe pesa, niko hapa. Haleluya. Unaomba, una sweat pale ukiomba, lakini unatoka bila chochote. Lakini ulikuwa umesoma neno na lilikuwa linakuambia sikizana na muumba wako. Kwa hivyo lile jambo ndilo ungezingatia kwanza, usizingatie kwanza yale mengine. Haleluya. Wapendwa, mumekuwa mkisoma neno hata hiyo wiki yote, limekuwa likizungumzia nini? Maana vile limekuwa likizungumza, limekuwa likizungumzia wewe, jamii yako, watoto wako, mji wako na nchi yako. Haleluya. Limekuwa likizungumzia nini? Wapendwa, hayo ndiyo majira unaambiwa simama, ombea hiki, lilia hiki. Haleluya. Hata nchi ya Kenya bado kuna majira yale tulioko. Angalia vile mambo yako. Haya mambo unaona nzige zimejaa nchi. Haleluya. Ndio hayo magonjwa yameanza kuchipuka. Haleluya. Vifo visivyo vya kawaida. Unafikiria mambo yanapatikana nini? Deuteronomy 28 inakuelezea vizuri. Wakati watu watakosa kunitii, wakati watu wataomba miungu, ndiyo mambo haya yatakapotokea. Haleluya. Alafu unayaona unanyamaza. Usinyamaze mpendwa, ni wakati wa kutubu na kuambia Bwana, kama nchi twakuja mbele zako, tusamehe. Haleluya. Tumeomba miungu, tumefanya hii yote. Haleluya. Sio wewe pengine umefanya, lakini ni nchi yako. Haleluya. Ili tujue wakati wa kujiliwa kwetu na Bwana, wakati wa wokovu wetu ni mgani, wakati wa kusaidiwa kwetu ni mgani. Haleluya. So it is good to know the time and the seasons that we are in. Hallelujah. Tusije tukazuilika. Na pia to operate with life faith, you must know what to do. Biblia katika Proverbs 22 verse 3 inasema aliye mwerevu huona ubaya ukija ana upotelea, lakini aliye mjinga huona ubaya ukija anaugojea ama anaukimbilia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwerevu anajiepusha na ubaya na mabaya. Wapendwa, ni wakati wa kujiepusha na mabaya na kuangalia yaliyo mema. Let us do good things always. Haleluya. Tufanye yaliyo mema kila wakati. Hatuwezi tukaona kabisa huu ni ubaya unakujia jamii, wakati unaona katika jamii zingine pombe imeanza kuingia, uchawi, na bado umesimama. Haleluya. Yaani bado hauongei. Ni wakati mwingine wa kuambia hiki kitu ambacho mnafanya hakifai. Haleluya. Huyo ni mtu ambaye anaona ubaya na kuukemea, kuutorokea. Haleluya. Sio kusimama pale na kugojea. Ni wakati unaona mtoto, unaona hii njia mtoto anaenenda nayo, hapana, hii sitanyamaza. Unamwambia hapana, hii njia unayoenda haifai. Haleluya. Njia ni hii na hii. Know what to do and do it. Haleluya. Jua vile kama vile tumesoma kwa neno ya kwamba nikikwambia ni hivi ni hivi, omba hii kuhusu hiki, omba kuhusu hilo jambo. Haleluya. Na ndivyo ni vizuri wapendwa, wakati wote unapoingia katika kuomba, ni vizuri unasoma neno ili unapata kuelekezwa kile ambacho naombea. Hautaenda pale useme Bwana ninakutukuza, alafu ukose kitu ya kusema. Haleluya. Utakuwa umeelekezwa na neno la Bwana na pia Roho Mtakatifu. It is good to know the time and season that we operate with life faith. Na pia Ukitaka kuwa na imani ama ukitaka kuwa na imani iliyo hai, ni lazima uwe mtu wa kuaminika. Haleluya. Wa kuaminika. Na pia mtu wa kuvumilia. Ukuwe mtu wa kuvumilia. Haleluya. Na pia ujue ndio wakati wa kumfanyia Bwana kazi. Ujue ulio wakati, huu ndio wakati tumepewa. Haleluya. Nilikuwa naliangalia kanisa asubuhi na ninajua, ninaanza kujiuliza, si watu wa Mungu watabue majira ambayo wamepewa saizi. Ndio wakati wa kumfanyia Bwana kazi. Maana kuna wakati kutakuwa na watu wengi, kustarehe utastarehe wakati ule. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vijana wengi watakaoinuliwa, pengine utajihusisha na kazi ambazo ziko hapo. Utakuwa umeinuliwa kiwango kingine cha kuhusika na kazi ambazo ziko kwa hiyo kiwango ingine. Haleluya. Lakini huu ndio wakati wa kufanya yale ungefanya. Haleluya. Kama mimi nimewaambia, nilikuwa wakati ule ninapanguza kanisa, ninapaka rangi. Haleluya. Wakati mwingine ni kuosha. Kama singefanya yale, haleluya, ningepata kitu ya kukwambia? Singepata. Haleluya. Lakini ulikuwa wakati wangu mzuri kufanya mambo yale, kumtumikia Bwana kwa njia ile. Haleluya. Wakati huu unatumika kwa njia gani? Hebu tuone, niruhusu nione hili neno la mwisho. Hagai 1, nitasoma mstari wa 3. Hagai 1 yasema hivi: katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa 6, siku ya nyumba ya Bwana, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai akasema, kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenyu. Mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenyu, pandeni milimani, mukalete miti, mukaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mulitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mulipovileta nyumbani mukavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu yenyu, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya mwanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Haleluya. Wapendwa, nimelisoma hili neno maana tumeelezwa huu ndio wakati. Hao watu walifikiria ni wakati wa kufanya yale mambo yao. Haleluya. Lakini Bwana anatumana, anawaambia, mnasema huu sio wakati wa kunitumikia, lakini nyinyi bado mnapamba nyumba zenyu. Haleluya. Nataka kukuambia wapendwa, Katika majira tuliyoko katika madhabahu haya, ni wakati wa kumtumikia Bwana, ni wakati wa wewe upatikane. Haleluya. Ili tusije tukafika wakati Bwana atatuambia mulipanda nyingi mkafuna kidogo. Haleluya. Maana mbingu ilizuiliwa, mashamba yenyu yalizuiliwa. Haleluya. Na amezuiliwa kwa nini? Kwa kusema usio wakati wa kumtumikia Bwana. Ole wake anayesema usio wakati wa kumtumikia Bwana, na huu ndio wakati Bwana anapokuhitaji. Haleluya. Wacheni tuoperate na imani iliyo hai. Sitaendelea sana maana wakati wangu umeisha. Naomba usimame juu katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame juu. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Ninakushukuru kwa upendo wako na kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Asante kwa neno lako ya kuwa tukutumikie na imani iliyo hai, sio imani iliyokufa. Tusaidie Bwana kukufanyia kazi na imani iliyo hai. Tusaidie kuifanya kazi yako katika majira haya Bwana, katika jina la Yesu. Si ni wewe unayesema ya kwamba ndege wajua majira yao. O Baba, tusaidie Bwana nasi kuyajua majira yako katika jina la Yesu. Majira yale unayotuhitaji sisi kufanya yaliyo mapenzi yako Baba. Tuwezeshe Bwana, tuongoze, tusaidie kukutii kwa kila jambo, ili tusije tukaangamia, ili tusije tukalaaniwa, jamii zetu zikalaaniwa. Tuwezeshe Bwana, utusaidie Mungu mtakatifu na mwaminifu, maana u mwaminifu Bwana milele. Ninakuinulia kanisa Bwana, ninakuinulia wanao Jehova katika jina la Yesu, walio mahali hapa na wasio mahali hapa. O Bwana, si uturehemu Jehova katika jina la Yesu. Ikiwa kuna ulegevu ndani yetu Baba, tutakaze Bwana, tuwezeshe kufanya kazi yako kwa majira haya, tuwezeshe kukuamini na kukutumikia Bwana, maana kwa sababu hii umetuita ili jina lako litukuzwe katika mji, ili jina lako liheshimike katika nchi yote Baba, katika jina la Yesu. Pokea utukufu Baba na heshima na adhama milele na milele, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Namshukuru Bwana, ni wakati mzuri, na pia ninamshukuru kwako wewe kufika. Haleluya. Ni vyema tukitoka mahali hapa, wale walio na namba za wale ambao hawakuweza kufika tuweze kuwajulia hali. Ni vizuri kumjua ndugu yako, dada yako anaendelea namna gani. Haleluya. Pengine mwingine ako katika hali ngumu, mwingine ni katika hali ya ugonjwa, na waweza kukaa useme nikukosa tu. Haleluya. Lakini ni vizuri kujulia kila mtu hali na ni vizuri kuombeana.